Niambie.
Ah, bwana hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Jambo tumelikamilisha sasa.
Yeah.
Hongera bwana.
Asante sana. Asante.
Kwa nini imekuwa ghafla mzee wangu bwana?
Nafikiri ni baraka za Mungu mwenyewe ameamua kwa kila kitu hakiwezi kukashindikana mbele ya Mungu.
Okay. Hebu tusogee hapa uwe comfortable zaidi.
Yeah.
Unajua bwana hili jambo bwana ni sensitive kidogo, inabidi utulie. Sogea hapa, sogea hapa. Najua sasa hivi jamani ambaye anakutazama kupitia Carrymastory TV, kwa mtu ambaye amekuzoea kukuita Chidi na jina lako wengi ambao sisi tunakujua, lakini sio mbaya tukimtajia jina lako halisi kabisa, Bwana Rashidi.
Yeah, naitwa Rashid.
Bwana Rashidi, da. Unajua mtoto Jackie sio poa mzee wangu eh?
Kila kitu Mungu akipanga kinawezekana bro. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Maneno ya waja wanadai kwamba Bwana Rashidi umetufanyia surprise, na tulitegemea labda tungeona kwamba mapicha ya mwanzoni mwanzoni kwenye mitandao ya kijamii, lakini imekuwa ghafla mara pap usiku huu jamani, tunavalishana pete kweli.
Sisi tulimkabidhi Mungu, kwa hiyo tulifanya kwa kadri tunavyoweza ili tujikute tusitoke nje sana. Kwa hiyo tumeanza na baraka, nadhani tutamalizia na baraka.
Okay.
Yeah.
Na pete hii tulipanga leo au ilikuwa ni surprise? Maana mama naona alikuwa analia pale wakati tunamvisha pete.
Nadhani yeye mwenyewe anaweza akalijibu hilo kwa sababu yeye ndo alikuwa analia. Kwa hiyo mimi nimepanga na yeye naye anaweza akalijibu.
Umekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Yeye pia anaweza akalizungumzia.
Nataka kusikia kutoka kwako bwana.
Muda kama nilivyojibu.
Muda upi, ni mwaka, miaka?
Mambo ni siri bro.
Unajua Jackie mtoto expensive yule. Umejipanga mzee wangu kweli? Maana Jackie anatakiwa ale bata la kufa mtu kwenye familia.
Bro, mimi nakwambia tena kila kitu kinawezekana ukimwachia Mungu.
Bwana harusi, mbona utukimbia bwana? Tumalizie bwana harusi bwana, acha mambo yako bwana. Bwana harusi bwana, inakuwaje unatukimbia bwana? Eh? Umejipanga kweli mzee wangu kweli?
Mimi ni mfanya biashara, nadhani unajua hicho. Ni mtu ambaye anafanya biashara, anapambana, na nilipofikia sio padogo, ni pakubwa. Kama niliweza kufanya kazi na viongozi mbalimbali, nikaenda mpaka bungeni, nikashona suti, ni kitu ambacho kinawezekana.
Watu wanadai kwamba hili jambo labda inaweza ikawa ni la kiki. Unaweka vipi clear mzee wangu?
Tumwachie Mungu. Hao ambao wanaona ni kiki waachie Mungu. Sisi vitu vyetu mapenzi yetu sana tumebezi sana kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo wao ambao wanaona hii ni kiki, Mungu wao atawajibu, lakini sisi tumemwachia Mungu. Kwa hata wambea kuingia na kuwa ngumu kidogo.
Kwa hiyo ndoa tutegemee lini?
Hata ukinifokonyoa fokonyoa hapo, ukitaka ukweli ukweli huwezi kupata, utajifokonyoa mwenyewe.
Shangwe linaendelea baada ya shughuli ya pete, bata linaendelea kina mama eh. Shangwe linaendelea baada ya shughuli ya pete, bata linaendelea kina mama wana enjoy. Kama unavyofahamu bana, dada yetu Jackie tayari ameshavalishwa pete ya uchumba na ndugu yetu Rashidi. Wakati huo shughuli inaendelea endelea, tunamalizia malizia moment kadhaa tuna enjoy kidogo. Si unajua shughuli ilikuwa pevu kidogo eh? Shughuli ilikuwa pevu. Asante, asante. Unasikia maneno hayo eh? Maneno hayo eh? Wape. Oho, asante, wape, wape, wape. Mwenyezi Mungu mlango amefungua jamani eh? Oho, haya maneno haya, haya maneno. Asante mama, asante, asante. Shughuli ilikuwa pevu, shughuli imeisha, wakina mama wanasherekea. Wakati huo huo tunamalizia malizia shughuli yetu. Bwana Rashidi mume halali kabisa, mume mtarajiwa halali wa dada yetu Jackie. Wakati huo tunamalizia malizia Bwana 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 bwana.
Chidi, kazi kwako baba.
Chidi pia ana pressure vile vile.
Time yako baba.
Mimi naweza nikasema kila jambo zuri huwezi kukurupuka. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu japo
Silent please.
Lakini kutokana na jinsi mnavyozidi kusomana mkawa tayari mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi na Jackie ni mwanamke kwanza ambaye ananijua miaka mingi sana kabla sijapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Anaona jitihada zangu, tunashirikiana. Kwa hiyo nilipokuja na wazo la kuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious kabisa haikuwa shida. Lakini watu wanatakiwa kutambua kwamba tumeanzia mbali, isipokuwa ni watu ambao hatukuamua kusema hapo mwanzo kwa sababu tulihitaji tuwe tuna uhakika zaidi ili tusije tukafika hatua yakaishia katikati.
Okay.
Yeah.
Najibu vizuri sana. Kama ulikuwa unasoma script hivi. Sasa harusi lini jamani? Pete. Pete tumekwisha iona. Chidi umepiga goti hapo. Harusi ni lini? Na kuzingatia MC Garabi nipo hapa sasa itakuwaje?
Uzuri ni kwamba Harusi kwa uwezo wa Mungu watu wategemee hivi karibuni, haitochukua muda sana, kwa rehema za Mungu mwenyewe akitubariki.
Inshallah.
Kwa kaeni mkao wa kula. Mambo mazuri yanakuja hivi karibuni. Hatuwezi kukaa sana.
Mwaka utaisha?
Hapana.
Mwaka uishi? Miezi mitatu?
Haishi.
Oi! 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 Wali maisha hilo,
Ni watu ambao wamejipanga mpaka kufikia stage hii tayari wameshajipanga.
wamejipanga.
Mamesi tu.
Nafikiri tutashonewa nguo kupitia kwa wao wenyewe wahusika.
Nimemsikia lakini Chris anataka suti ijayo iwe na kitenge. Suti ijayo mnimixie kitenge tafadhali.
Wakaonyesha madini haya.
Sema yake anadeka.
Sana analimbua.
Ndio mnaona namna wanawake Usiende kupiga mkeo nyumbani.
Ma. Ma, umeona Jackie anavyorembua lakini.
Jackie sijapenda.
Analembua sana.
Chidi, unajua kubembeleza? Unajua kubembeleza, unaona Jackie anadeka.
Jamani, Jackie Mchaga.
Ndio maana mpaka leo yuko naye.
Yes, hivyo hivyo.
Chidi busu hata pete basi.
Okay.
Imeisha.
Jackie, nifanyie hivi tafadhali.
Allahu Akbar. Subhanallah. Wassalatu wassalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Time yangu ya kuswali imewadia na imefikia ma.
Sema Chidi nakuonea wivu mwanangu.
Sasa itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Anataka kumtunza.
Niulize swali? Bwana Chidi, kuna swala kizushi hapa.
Eh.
Jackie kama Gambe. Sawa. Wote tunafahamu kwamba ni binti mchakalikaji. Lakini kwa haraka haraka tu ukisema Jack ni Wolper, sio msichana wa kawaida. Wote tunaangalia kwamba ni msichana fani matawi ya juu. Safari za Dubenga, safari za nje ya nchi kwa sana. Wananzengo huko wanajiuliza, je, taweza mziki huo bro? Azikumtunza na kweli Jackie akaona kwamba kweli
Na ndio maana nikasema mpaka tumefikia hatua tumefanya hili sio jambo dogo, kwamba tumejipanga, na uzuri ni kwamba tunaadili sana hata na hizo safari ni safari ambazo za biashara ili kuongeza uchumi. Kwa kama sisi ni wafanyabiashara basi tuko kibiashara zaidi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa inaleta tatizo, na niko tayari pia, ndio maana nimelifanya hivi leo.
Jacqueline. Jackie.
Kama ameniamini hivi.
Wote tunafahamu kwamba kwenye masuala ya mahusiano sio mara ya kwanza, sawa eh? Na pengine labda kuna pete ambazo zilishatangulia hatufahamu, lakini hii ni pete mpya kwenye kidole chako. How far are you sure kwamba sasa uko tayari ukiacha zile pete ambazo zimetangulia na safari hii kwamba hiyo pete ambayo ipo hapo kidoleni Ni kweli unakwenda kuanza maisha mapya na Chidi Designer Suti Bega aka Rashid, lakini wakati huo huo Jackline Wolper ni Mkristo, Chidi Designer Rashidi ni Muislamu.
Muislamu.
Yupo ashabadilisha.
Imekaje kaje hapo? Chidi anakuja huko au wewe unakuja kwa Chidi?
Jackie Muislamu, Jackie Muislamu, Jackie.
Jackie Muislamu sasa hivi.
Actually, nimekaa miaka 4 sijawahi kuonyesha mahusiano yangu kwa sababu nilikuwa sihitaji tena skendo, sihitaji tena nilipopita, wazazi wangu waumie, wadogo zangu, mimi na wadogo zangu wa kiume wakubwa walikuwa wanaumia sana na mitandao na vitu vya mitandao, mahusiano. Kwa hiyo naona mwenzangu aliliona hilo na ndio maana hakutaka tena mimi nizalilike, na ndio maana akafanya maamuzi ya hata kama tukiwa wakijua wajue tupo kwenye yani situation nzuri, kwa sababu tusingeshindwa kufanya huko zamani, lakini tumeweza kuchelewa kufanya ni kwa sababu ya heshima pia.
Yes.
Rashidi ni mtu ambaye ana familia ya dini, wote wanamwangalia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.